Ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, leo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2024 nimepokea taarifa za mwezi kuandama kutoka Kenya, maeneo ya Mombasa na maeneo ya Lamu, na pia kutoka hapa hapa nyumbani nchini Zanzibar, eneo la Pemba. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar imetujulisha kwamba mwezi umethibiti na wao wameuthibitisha na Mufti ameuthibitisha. Hivyo basi mimi kama Mufti wa Tanzania na uthibitisha mwezi huo na ninaithibitisha taarifa hiyo ya kuandama mwezi wa mfunguo mosi Shawwal, na kwamba kesho tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024 itakuwa ni Eidul Fitr. Niwatakie Idi njema wa kullu amin wa antum bi khair.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na kwa utaratibu wetu Idi itaswaliwa hapa katika msikiti mkuu wa Muhammad Sadis hapa BAKWATA makao makuu, na jioni kutakuwa na baraza la Idi ambalo litafanyika katika jumba kubwa la mkutano la Nyerere Complex kule mjini. Kwa hiyo tunawaomba watu wote waweze kuhudhuria kwenye swala ya Idi na kwenye baraza la Idi. Wallahu waliyu tawfiq.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tutaunganishana na tunatarajia walillahi alhamd, katika baraza la Idi mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Waislamu wote njooni mpate khutba na mawaidha na mpate ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ujumbe wa Eid al-Fitr. Wallahu waliyu tawfiq.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa
Una nasaha zozote utaka kuwapa wageni wako hawa?
Naam.
Una nasaha zozote unataka kuwapa wageni wako hawa ili tuondoke?
Nitawapa wazungumze wao kidogo.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Nitawapa wazungumze kidogo. Sisi
Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila.
Ira
La
Hiyo ratiba basi utaitawalia wewe mwenyewe baada
ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La
Mheshimiwa Mufti anawakaribisha wageni wake waseme kidogo, alafu ndio tuondoke.
ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu
Utakuwaje?
Mimi nitawakaribisha alafu nitaendelea kuwa
wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa
mimi nitawakaribisha kama mwenyeji, alafu nitaomba watoe neno moja moja kama kawaida kwenda katika futari za watu wengine. Wasione tunawasha tu.
ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Unajua watu wote unaweza kuwaeleza taarifa waliohudhuria. Mheshimiwa Viongozi, baada ya taarifa nzuri ya kuandama kwa mwezi, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa zetu za mwaka huu wote, mpaka jana tunafunga darasa zetu hapa msikiti wa Muhammad Sadis, tunamwomba Mungu mwezi uandame 29.
Allah,
Na walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu apokea dua yetu. Kesho tunataayad wote nchini, tunakuwa pamoja, tunashirikiana, tunajenga umoja, upendo na mshikamano, kwa sababu tutafungua pamoja. Hili jambo lenye furaha sana katika nchi.
Takbir.
Sasa kwa kuwa tulikuwa katika iftar, sisi tulifanya iftari hii kwa ajili ya kukusanyika na kwa ajili ya kujenga umoja, udugu, upendo, ushirikiano na dua ambazo zikiombwa wakati wa kufungua kama hivi, ndio katika jumla ya vipindi ambavyo Mungu amevitaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam amevitaja kwamba ni vipindi ambavyo Mwenyezi Mungu anaitikia sana dua. Na sisi tuna haja ya amani katika nchi yetu, tuna haja ya utulivu katika nchi yetu, tuna haja ya mambo yote yanayokuja mbele.
Katika nchi yetu yaende kwa taratibu nzuri na kwa kheri na baraka, na tumalize mambo yetu kwa uzuri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir